Sababu kubwa iliyokufanya wewe ni tukuteue, nataka ieleweke. Uliteuliwa na Waziri Mkuu kwenda kusimamia bodi ya pamba Mwanza, ukawa mwenyekiti, ukafanya kazi yako vizuri. Ukapelekwa kwenye bodi ya korosho Mtwara, mpaka ile bodi tukaitengua, ukaleta ripoti nzuri, na walitaka kukuhonga milioni 200, baadaye wakashtuka. Ukapelekwa kwenye bodi ya tumbaku Tabora, yalikuwa yanafanyika madudu mengi. Umepelekwa Tanga napo kushughulikia zao la mkonge. Sasa tukafikiri huyu anayefanya haya yote, ngoja nimpeleke sasa hapo hapo akayashughulikie yote. Hiyo tu ndiyo sababu kubwa, kwamba kama umeweza kusimamia kama mwenyekiti, basi ukasimamie kama katibu, kwa sababu ulipokuwa unatumwa kufanya hizi kazi makatibu wakuu si walikuwepo, walitakiwa wayashughulikie wao mapema. Naibu katibu mkuu alikuwepo, tena profesa, waziri alikuwepo, naibu waziri alikuwepo. Sasa kwa sababu kazi ya katibu mkuu ni utendaji, sema ngoja tukakupe huu msumari, kama unakwenda kukuchoma ukakuchome kweli kweli.